Anayesimama mbele yako ni ndugu yako mtumishi wa Mungu, naitwa kwa jina Elibariki Sumbe. Haleluya. Ninaomba kama unayo Biblia tufungue katika kitabu cha Luka sura ni ya 4 na mstari ni kuanzia mstari wa 18 na wa 19. Kutoka hapo tutakwenda kuanza. Haleluya. Biblia imeandika inasema maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Watu wote tuseme amina. Hizi ni habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na pia unaweza kupenda kumuita Mwokozi wetu. Na alipokuwa ameuvaa mwili wa damu na nyama, Biblia inatufundisha ya kwamba tayari alipoingia kwenye sinagogi ama kwenye nyumba ya kuabudu, alimuitisha mtumishi wa madhabahuni, akamwomba ampe chuo ama gombo la chuo. Ni vitabu vilivyokuwa vimeandikwa zamani hizo vikiwa vinahifadhiwa katika nyumba ya Mungu. Ndipo alipopewa hicho gombo la chuo, akafungua mahali ambapo Isaya alitabiri juu yake. Ndipo Isaya alitabiri hapo, na ni miaka mingi imekwenda imeenda, Yesu Kristo alikuwa bado hajaja. Na ndipo alipofungua akasoma pale pale ambaye anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake saa hiyo Kristo alipokuwa amesimama, ilikuwa ni majira yamefika ya Mungu kutenda kazi pamoja na Kristo. Hebu sema amina. Ilikuwa maneno hayo ama maandiko hayo yalikuwa yanakwenda kutimia rasmi siku hiyo. Hebu sema amina. Ndio maana akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hata habari za ufalme wa Mungu zinahitaji mtu kutiwa mafuta na Mungu. Pasipo kutiwa mafuta na Mungu, huwezi ukahubiri habari njema na watu wakageuzwa kumwelekea Mungu mwenye habari njema. Kwa hiyo anasema amenitia mafuta kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na pamoja na hayo akasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kuna wafungwa waliokuwa wamefungwa na adui shetani. Yesu anatangaza kwa wakati huo kwamba Bwana Mungu amenituma kuwatangazia wafungwa. Kazi ya shetani ni kufunga wanadamu. Shetani na maajenti wake na mawakala wake na roho zao ni kuwafunga nani? Wanadamu. Kazi ya Mungu na watumishi wake, na kazi hiyo ni kuwafungua wanadamu. Lakini ikiwa watumishi hao wamepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo, kama Kristo naye alipopakwa mafuta kuwafungua waliofanyaje? Waliofungwa, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru. Watu wengi wanapofungwa unakosa uhuru. Unapofungwa unakosa nini, watu wa Mungu? Uhuru. Maana yake wewe ni mfungwa wa yule aliyekufunga, ndio ana nguvu dhidi yako. Lakini Yesu anatangaza asema, na kuwaacha huru waliofanyaje? Waliokuwa wamefungwa, na kutangaza mwaka wa Bwana waliokubalika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwanza, Yesu yule aliyefanya kazi kipindi hiyo akiwa katika mwili wa damu na nyama, Yesu Kristo yule yule anafanya kazi hata sasa.
Yesu Kristo aliyesimama kwenye madhabahu kipindi hicho miaka 2000 na iliyopita, Kristo yule yule atasimama pamoja nami kuanzia sasa kuwafungua waliofungwa. Maana Biblia inaniambia hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na yeye ndiye mwenye upendo wa pekee sana kwa mwanadamu kuliko mwanadamu awaye yote ambaye aliwahi kupenda. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Yesu Kristo ana upendo ule ule kama wa Mungu Baba, na upendo ule ule anakupenda hata sasa. Kwa hiyo nataka nikuambie mapema, haijalishi maisha yako yamekaa kiasi gani na ni muda gani, Yesu anakupenda. Hilo ndio la kwanza. Yesu anakupenda kuliko ndugu zako wowote. Haleluya. Mungu ni pendo. Mtu mmoja akaimba akasema, Mungu ni pendo, apenda watu. Shika kifua chako namna hii. Hata kama watu wengi waliwahi kukuchukia, nataka nikwambie Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Hata kama umefungwa, maana kazi ya shetani kufanyaje? Ni kufunga watu. Saa yako imefika ya kufunguliwa. Sema amina. Saa imefika ya kufanyaje? Haijalishi uko kwenye viwanja hivi vya furahisha hapa jijini Mwanza, haijalishi unanifuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu hajalishwi na umbali. Leo ni siku yako ya kufunguliwa kama na kifungo, na utawekwa huru. Na mtu akiwekwa huru unaweza ukaihisi furaha yake. Unajua kama hujawekwa huru, unajua umekaa kaa tu, hata kama ukicheka kwa kweli unajaribu kufungua mdomo na watu waone vimeno vyako viko vingapi na vifizi vyako, lakini kwa kweli ukiwa umefungwa huna furaha. Lakini ukifunguliwa kuna kitu inarukaga ndani ya roho ya mtu. Ni kama ndama anarukaruka, na itakuwa jioni ya leo ya mtu mmoja hapa katika jina la Yesu. Sasa tunataka tuangalie mambo machache. Moja, Yesu anasimama kwenye mimbara, anasema Roho wa Mungu yu juu yake, maana amemtia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hilo ni sawa. B, anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Nani? Swali la kwanza, nani anayefunga wanadamu? Nani anayefunga wanadamu wa Mungu? Haleluya. Nani anayeloga wanadamu? Sema Ibilisi na mawakala wake. Kitabu cha Wagalatia sasa. Wagalatia sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Naweza tukasoma mpaka wa 4. Nataka tujibu swali hili, nani anayewafunga wanadamu? Ambapo Yesu anasema Mungu amemtia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Alafu Mungu yule amemtuma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kumbe Mungu mbinguni anachungulia, anaangalia, oh, watu wake wamefungwa, wanadamu wamefungwa, oh, wana wangu wamefungwa. Nani anayefanya kazi ya kufunga wanadamu? Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa. Hebu sema, ukifungwa unapatikana na mateso makubwa. Anasema mmepatikana na mateso makubwa namna hii, ikiwa ni bure kabisa. Kwa hiyo matokeo ya kufungwa ni mateso.
Wagalatia anajaribu kufafanua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya mtumishi wake Paulo. Anawaambia Wagalatia ambao mwanzo walikuwa huru lakini wakajikuta wamelogwa. Sema kuna kulogwa. Sema mimi nasema Biblia imesema. Si ndio eh? Na wanaologa watu ni akina nani? Ni wachawi. Sema wachawi. Anasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Hii Biblia takatifu ndio imeandika. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakalogwa. Na wakishalogwa, mwanzo wa kuanza kuharibikiwa. Unapologwa ndio mwanzo wa mateso kuanza kuja. Watu wengi sana Mwanza wamelogwa. Unalogwa wapi? Watu wengi wengi wamelogwa fahamu zao. Sema akili zao. Adui anapotaka kumloga mtu anaanza kwenye maeneo ya muhimu. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Wewe nisikilize tu. Watu wengi wameharibiwa fahamu zao na maajenti wa kuzimu, wakawaloga. Na wanapowaloga, fahamu zile nzuri zinaondolewa, wanaletewa hasira, wanaachiliwa ulevi, wanaachiliwa ukahaba, wanaachiliwa maneno mengi kwenye vinywa vyao. Adui akikushika ufahamu wako, akiondoa kile ambacho kimekufanya Mungu amekuweka duniani kinachoitwa ufahamu. Ufahamu ni akili ya rohoni. Mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye bodi hili linaloitwa mwili. Kama unavyoona mtu ana akili ya darasani, pia kuna mtu wa ndani mwenye ufahamu wa ndani, akili ya ndani ya rohoni. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wachawi na mawakala wao na waganga wao wanatafuta kukamata fahamu za watu, na wakishamkamata mtu ufahamu, wanaachilia ghadhabu, wanaachilia hasira. Mtu anakuwa na ghadhabu, anashindwa hata kujizuia. Hujaonaga watu wana ghadhabu mpaka anashindwa kujizuia? Mtu mpaka anatetemeka, eh? Umeonaga mtu huyo? Ghadhabu. Na anapokuwa na ghadhabu ndipo watu wanaanza kupitisha mapando yao. Ndio maana Mathayo 13 anaeleza, anasema pando asilolipanda baba yangu litafanyaje? Litang'olewa. Kwa hiyo shetani na mawakala wake, wachawi na waganga, wakishamkamata mtu wanakamata ufahamu wake. Sema ufahamu wake. Wakishaukamata wanaharibu ule ufahamu ama wanaondoa ule ufahamu, wanapanda ghadhabu, wanapanda jazba. Na wanapomaliza hivyo ndipo anaanza kuwaloga na kuwapandia vitu ambavyo wanataka. Mtu mwingine anaweza akapandiwa tu faraka, ugomvi. Ghafla unakuta mtu anafanyaje? Anaharibika. Na wanashindwa hata kustahimili. Watu wengi wa kanda ya magharibi na Mwanza na mikoa jirani, asilimia kubwa watu wengi wameachiliwa ghadhabu na shetani baada ya kuharibiwa fahamu zao. Na wakishafanya namna hiyo, watu wanapita mahali pagumu. Kama ni maisha, wanapita mahali pagumu, wanashindwa hata kustahimili, wanabaki kukasirika tu. Ujue mtu huyo amelogwa. Na wanapochanganya ule ufahamu namna hiyo, mtu anakuwa na ugonjwa wa kulogwa, wa hasira, na mwisho mauti inakuja kwake. Bwana amenitia mafuta. Kila mtu aliyelogwa na ndugu zake, na ndugu zake naye wakalogwa, kuanzia leo mpaka Jumapili kutakuwepo na nderemo, Mungu akijitukuza na kufunguliwa na kuachwa huru. Haleluya.
Hebu sema amina kama unanielewa. Shetani anafunga wanadamu. Ukishafungwa utayafanya mapenzi ya shetani. Maana Biblia inasema hatushindani kwa damu na nyama, tunashindana juu ya falme ya mamlaka katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Ndio maana hata ukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo wa pili, tunaweka msingi wa mambo haya, ukinisikiliza itakusaidia. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 26, neno la Mungu limeweka wazi. Inasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Kwa hiyo ukikamatwa na adui utafanya mapenzi ya huyo adui, mapenzi yake. Hata kama unaenda kanisani, hata unaenda nyumba za ibada, utayafanyaje? Anakuachia hasira. Hata kama unaenda kanisani unakuwa mtu wa ghadhabu, mtu wa matusi. Hapo unafanya mapenzi ya Mungu au ya shetani? Huyo aliyekukamata ndio anakucontrol, ndio anakumiliki kufanya anavyotaka ufanye. Huko ndio kufungwa vifungo vya ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anasema wapate tena fahamu zao, maana yake walinyang'anywa fahamu. Ndio maana akamwambia mtu analogwaje? Wanaanza kuhangaika na ufahamu wa mtu, wanaokamata ufahamu wa mtu. Unasema shetani anapitaje kuja kwenye kukamata ufahamu wangu? Hujasoma mfano wa mpanzi. Biblia inasema mfano wa mpanzi. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Ile sura ya 13 ya Mathayo. Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Saa Yesu anafafanua kwa wanafunzi wake maana ya mpanzi. Anasema wale waliopandwa karibu na njia ndio wale walisikiao neno la Mungu wakalipokea kwa furaha, lakini kwa sababu hawana mizizi ndani yao, yule ndege huja ndani ya mioyo yao kulinyakua lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kwa hiyo shetani anafananishwa na ndege mwovu, anaendaga kwenye moyo wa mtu. Sasa kama anaenda kwenye moyo wa mtu, anaweza kwenda kwenye ufahamu wa mtu. Hebu sema amina kama unanielewa. Ndio maana hapa anasema wapate tena fahamu zao, maana yake ziliibiwa. Kazi ya Mungu akija ni kurudisha, ni kupigana vita. Hebu sema amina. Na Bwana akikupigania hiyo vita, nakwambia hivi, hakuna anayeweza kumshinda Bwana. Ni lazima kushinda kuna kuwepo, kwa sababu Mungu anachofanya amemleta mwanadamu. Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alifanya kila kitu kikawa chema, ikawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku moja, kila kitu kikawa nini? Ni chema. Siku ya saba akapumzika. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba akiwa mkamilifu na baraka zake na maisha yake matimilifu. Shetani alipokuja ni kuja kuharibu ufahamu wa mwanadamu. Akisha uharibu, maisha ya mtu yanakuwa machache. Ndio maana anaweza kapitisha na magonjwa. Leo ndugu zetu, bila kujali mtoto mdogo, bila kujali ni kijana, bila kujali wa shule, bila kujali wa chuo, bila kujali wa kijijini, bila kujali wa biashara. Leo ndio maana ukienda hospitali unakuta warika zote mpaka na wazee wamelala mahospitali. Unaambia huyu ana kifaduro, huyu sijui ana kisukari, huyu ana presha ya kushuka, mwingine ya kuinama, mwingine ya kuinuka, mwingine hivi, mwingine ana kensa. Ni mateso. Shetani akipata nafasi, akikamata mwanadamu ufahamu, sema ufahamu. Akiuvuruga ufahamu, maana Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa na akili yake. Hebu sema na akili yake. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 na ule mstari kama sikosei wa hapo chini 10 na kitu hivi, inasema hivi: mawazo nayowawazia mimi ni mawazo ya amani, ili kuwapatia mema siku zinazokuja. Mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, si ya kuwapatia ninyi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, akampa wazo. Ufahamu wa mwanadamu unakuwa na nguvu ya kimungu ndani ya mtu.
Ukiwa na nguvu ya kimungu, ndio maana unaona mtu anawaza huyu anajenga hoteli. Kwani mwingine anawaza hajengi hoteli, mwingine anawaza kununua gari la biashara. Mwingine hawazi kununua gari la biashara, mwingine anajenga anaweka vitu vingine vya kibiashara. Kwani kwa sababu fahamu za kila mtu Mungu alimweka kwa ajili ya kumfanikisha. Sema kwa ajili ya kumfanikisha. Kwa shetani anapoharibu yule mtu, kila kitu kinaharibika. Ndio maana tumesoma hapa, anasema wapate tena nini? Fahamu zao. Na Mungu amenitia mafuta kuhakikisha kila mtu aliyefungwa utafunguliwa. Na unapofunguliwa ujue ni saa yako ya kwenda kumiliki. Ni saa yako ya kwenda kuwa juu. Hebu sema amina. Hata kama walikutajia kifo kama cha kina Mordekai na Waisraeli kipindi wakiwa huko utumwani, sikiliza, ilikuwa ni saa ya Mungu kujitukuza katikati ya mabaya. Hata kama mabaya yalikufika, unaona mauti iko hapo mbele, na kuambia hivi, saa imefika kwenye mkutano huu furahisha wa kutoka wewe ulifika mahali ambapo Mungu alitaka. Sema amina kama utanielewa. Haleluya. Kwa hiyo leo utafunguliwa ufahamu wako. Ufahamu ni nguvu ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ufahamu. Naongelea ufahamu wa rohoni, ambao Kolosai 1 mstari wa 9 anasema, Paulo anaandika anasema hivi, siachi kuwaombea ili Mungu awajaze hekima na maarifa na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ukiharibiwa, ndipo unakuta vijana wadogo, watoto wadogo naambiwa na presha ya macho. Mtoto mdogo naambiwa ana sukari, imekula mpaka macho. Vitoto vidogo vinasoma, yuko prepo, yuko nursery. Madaktari wetu wanatusaidia, wanasema huyu sasa ana shida ya macho, mtoto mdogo. Unaona anatembea na miwani. Sasa mpaka aje afikie umri wa miaka 60, 70, hivi kweli huyo mtoto atafika huko kama matatizo yameanza mdogo hivi? Shetani ni muovu. Hebu sema amina. Ufahamu wa mtu ukiharibiwa, wanaleta ghadhabu. Na watu wengi kanda ya magharibi na mikoa jirani, unakuta wakishaharibiwa fahamu, wanakuta katika ulimwengu wa damu na nyama ndoa nyingi zinaharibika. Ndoa nyingi zinafanyaje? Ndio maana unakuta mtu mmoja ameoa mara mbili. Alioa akaacha, akaoa tena. Wengine wameolewa zaidi ya mara tatu. Wamevurugwa fahamu. Na shetani anacheza nao kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaamua hatima ya ulimwengu wa damu na nyama. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Walianza kuharibiwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndipo unakutana na mambo magumu. Ndoa haziwezi kustahimili. Na ikapelekea watoto wengi kuishi kama yatima. Maana baba na mama wakifarakana, niambie hao watoto. Wengine wako kwa mjomba, wengine kwa bibi, wengine hata wasomi, wengine wanaokota makopo huku wapate hela kupeleka kwa bibi ale. Kwa sababu tu ndoa iheshimiwe na watu wote, shetani akaharibu. Ikitokea kwenye mwili wa damu na nyama, unaona watu wanaangalia kama fisi maji, wanaangaliana kama fisi maji. Tutazirudisha ndoa. Watoto hawataishi kama yatima, na wakati wazazi wao wapo. Yuko Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya kuleta marejesho. Hebu sema amina kama unanielewa. Na watu walioachiliwa ghadhabu ndani yao, wana wa Mungu. Ghadhabu ni roho inayotoka kuzimu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Waefeso, kwa kuwa leo tunaweka msingi, Kitabu cha Waefeso, hebu sema Waefeso sura ya 4, fungua hapo. Waefeso sura ya 4, soma mstari wa 31, karibu na mwisho kabisa wa hiyo page. Waefeso sura ya 4 mstari wa 31 anasema uchungu wote na ghadhabu. Hebu sema na ghadhabu. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mungu anasema na kanisa la Waefeso, anasema uchungu wote na ghadhabu. Maanake mtu anakikasirika ni kama nyongo inapasuka ndani, anapata uchungu. Anasema uchungu wote na ghadhabu ziondoke kwenu, na hasira na makelele na matukano ya kila aina yaondoke kwenu, na kila namna ya ubaya. Nataka nikuulize, yasipoondoka, nini matokeo ya uchungu na ghadhabu visipoondoka kwa mwanadamu aliyelogwa na maajenti? Umeelewa kitu nimeuliza? Sisi ni watu wazima hapa. Unanisikia kitu nasema? Nini matokeo ya mtu aliyelogwa, aliyeharibiwa fahamu? Nikakwambia ukiharibiwa fahamu, asilimia kubwa wanaachiliwa uchungu, ghadhabu. Ndio maana wanatendeana mambo mabaya hata kwenye ndoa. Unakuta mwanamke ameacha hiyo ndoa kwa sababu amekasirika ama amekasirishwa, anaenda kuolewa kwingine. Unakuta mwingine ameolewa zaidi ya mara tatu. Mwanaume huyo kaa akaona huyu ndio mbaya kuliko yule wa juzi, huyu mbaya kuliko wa mwaka juzi, huyu ni mbaya kuliko. Unaweza ukasema ni mjinga, sio mjinga, amelogwa. Nini matokeo ya ghadhabu ikiwa ndani ya mwanadamu, ambayo ni matokeo ya adui kumloga? Nini matokeo hiyo ghadhabu? Inampeleka wapi? Ndio swali rahisi, inampeleka wapi? Kitabu cha Ayubu sura 21. Inampeleka wapi? Sema Ayubu sura 21. Watu wa Mwanza mnanisikiliza? Na ule mstari wa 25. Nini matokeo ya ghadhabu ama hasira ama uchungu ambao mtu amelogwa, inampeleka wapi? Inasema hivi, mwingine, hebu sema mwingine, mstari wa 25. Mwingine hufa katika uchungu wa roho. Sema uchungu wa roho. Unaona eh? Analogwa ufahamu wake ulioko rohoni, anaachiliwa uchungu badala ya furaha. Yesu asema amani yangu na waachieni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Sikiliza, shetani akikuloga unapata uchungu, anaharibu ufahamu wako, alafu anakuachilia uchungu. Wapi? Rohoni. Unaonaga kwani uchungu unakaga huku? Uchungu. Mtu anasema mimi nasikia uchungu sana. Unaona anashika mpaka na moyo wake, anasema nasikia uchungu sana. Sikiliza, Biblia inasema mwingine hufa kwa uchungu wa roho, alafu asionje mema kamwe. My God. Asionje mema. Sijui unanisikiza mtu wa Mwanza? Mwingine anakufa kwa uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Ukishalogwa wakakuharibu ufahamu wako, wanachofanya wanakuachilia uchungu, na uchungu unamaliza mema yako, baraka zako, biashara yako, ndoa yako, huduma yako. Baadaye wanasema alijifanya amebarikiwa, alijifanya hiki na kile, alijifanya mbona ameharibika. Kama watoto nao wameharibiwa fahamu, aliringa na watoto. Hata ulikuwa hujaringa, hata mbele yenyewe ulikuwa hujafika. Alikuwa anaringa. Leo yuko wapi? Ulikuwa hujaringa maskini. Ujua tu anakupiga dongo. Nataka nikwambie, hakuna kitu kibaya kama kulogwa. Ndio maana Mungu anawaambia Wagalatia, ninyi mlianza katika roho, nani aliwaloga? Kuna kulogwa. Ndio maana wachawi hawagugundulikaga mbinu wanazozitumia. Wanatafuta ufahamu, wanajua wokovu wako hawatauweza. Wewe uliokoka hawatakuweza. Unanielewa? Hawatakuweza. Wanatafuta ufahamu. Na saa ingine wanaangalia unapendaga nini. Wengine wamelishwa kwenye vyakula, wakalogewa hapo.
Vitu vya kufisha. Biblia inasema utakula vitu vya kufisha havitatudhuru. Sikiliza, havitakudhuru kama Mungu amekupa warning, kama amekupa tahadhari. Kama hajakupa ukabugia tu, watakuloga. Wengine wamelogwa wakabaki wembamba namna, hata ukimlisha mafuta hanenepi. Nenda muulize ng'ombe aliyekula maliboro. Si unajua ng'ombe akila maliboro? Akila maliboro tumboni pu. Labda mumnyweshe mafuta mengi sana aharishe. Lakini vinginevyo anaweza akafanyaje? Akakonda, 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 akakonda. Mwisho akafanyaje? Lengo la shetani kukuloga ni ufe. Wengine wamepewa vyakula vya kufisha vikanenewa kwamba atakula hiki, atadhoofika taratibu. Ndio maana Biblia inatupa hekima. Anasema ukiwa na adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji anywe. Ndio tampalia makaa ya moto wapi? Kichwani pake. Lakini Biblia haijaniambia hivi, wewe ukiwa na njaa nenda kwa adui yako akupe chakula. Imeandikwa hivi, watakuloga. Wasema kwa jina la Yesu naenda kukitakasa. Takasa eh. Takasa kama wewe hujaharibika. Wengine wanaona kabisa moyo wao unakataa, lakini anaona aibu. Watajisikiaje? Kama nimeandaliwa hapa, roho yake napiga pu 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 pu. Watajisikiaje? Mwaka jana nilikuwa Ujerumani, tukapitishwa kwenye nyumba moja. Alafu Mungu akanipa onyo. Nikaona moyo wangu nakosa amani. Lakini tuko nyumba za, unajua watu wa Ulaya wako vizuri. Kila kitu kinaandaliwa kiko vizuri kila. Lakini ghafla anavyoendelea wanaandaa, wanajua bishop yuko hapa na kuambia wamepata mgeni, na watu wanafurahi. Wao wanafurahi, roho yangu inaendelea kunyong'onyea. Baadaye nikajiuliza, Mungu kuna nini? Shetani gani yuko hapa tumlipue? Si unajua watakatifu tunavyojiamini, Yuko wapi tumshughulikie? Kama yuko karibu na miguu yangu sema Bwana mshughulikie, pa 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 pa. Kadri ninavyofikiri hivyo ndio nakosa amani. Ghafla nikachukuliwa katika roho. Hebu sema katika roho. Nenda muulize Musa. Musa alikuwa anachunga mifuko ya mkwe wake Yethro mbugani. Akaona nini? Maono. Kijiti kinawaka lakini hakuwa amelala usingizi. Wewe unangoja mpaka ulale ndio wote ujue Mungu anasema. Kwaona mimi sikulala usingizi, nikaona maono. Ghafla naona naanza kula, na wakati sijaanza kula, lakini ile chakula nachokula ni sumu. Na saa hiyo nashtuka namna, kumbe naona maono. Na saa hiyo wanakiandaa kweli mezani. Na Sumbe ndio mgeni rasmi Ulaya. Umeonaga samaki akiwa ametolewa baharini, mweke kwenye kikango, wakanga samaki, mnajua anafanyaje? Ataruka. Na mimi nikaruka. Nikasema alogwi mtu hapa. Tumeandaa mesi, this is for you. Hey, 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 hey. Nikaambia hata kama ni for me. Sili basi. Wachawi waliokuloga leo nitakufungua na uwe na ufahamu wa kutokulogwa. Sema amina kama unaelewa, mtu wa Mwanza. Aibu imewafanya watu wengi wakauawa. Yesu anasema usionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Mungu anajifunua kwangu, anaambia mwanangu, hata kama unaona watu wana sherehe, huu ni ufalme mwingine wameandaa, wamekutafuta kwa njia nyingi, sasa hapa wanakukamata kwenye hii chakula, maana mimi ni Mungu, ninakupasha habari kabla haijatokea, na kupasha habari zake. Na mimi nikamwambia Mungu, hii ndio injili kamili, ninakushukuru maana silogeki. Sema amina wewe.
Mmoja anaanuka anasema, Baba, tunabariki chakula hichi katika jina la Yesu. Mbariki na mtumishi wako bishop wetu, amekuwa baraka katika jina la Yesu Kristo na la Mwana na la Roho yule yeye. Kaambia wewe sio yule mwana aliyefufuka, huyu ni mwingine. Sidanganywi mimi na maombi. Aliposema amen, nikamwambia sasa mimi nawakaribisha kwenye hii mesi, nawakaribisha. Wewe ndio anza. Nikamwambia no, si, kuanzia sasa nina maombi. Zamani kulikuwa na watu wanaitwa pwagu and pwaguzi. Wale watu wakubwa kubwa wanaelewa maana ya pwagu, pwaguzi. Watu wakaniona kama pwagu na mimi nikamwambia nyie ni pwaguzi. Sema amina wewe. Sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu letao wokovu. Maana yake wamekusudia mauti, Mungu ananiokoa. Nikakataa kibinadamu, nikaambia sili. Wanaambia sungesema kabla, niwaambia ndio nawaambia sasa. Maana wokovu ni sasa, silogwi sasa. Na wewe kutoka sasa Mungu anapokufungua hautalogwa. Nani asiyetaka kukaa miaka mingi? Eh? Ha? Nani asiyetaka kukaa miaka mingi duniani? Hayupo. Nani anayetaka awe mgonjwa saa hizi amelazwa hospitali? Nenda waulize wa ndugu zetu, wadogo zetu, mama zetu ambao wako hospitali na ndugu zao wanauza kila kitu ili madaktari washughulike. Unafikiri wanapenda? Na wanawaambia madaktari, daktari, mgonjwa anajisikia hivi, anasema tutambadilisha dawa, tumempima, wanachukua damu, wanafanya hivi, wanahangaika na uhai wa mwanadamu. Maana wanataka aishi siku ambayo Mungu alitaka aishi. Lakini unakuta wanakatishwa maisha, wanakatishwa maisha. Nasema hivi, wao wachawi na manyamkera wao watakatishwa wao maisha, wao watakaa maisha matimilifu. Maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia walioandikiwa kufa, waliofungwa na wachawi, waliofungwa na mateso, waliofungwa na maskini. Sio mapenzi ya Mungu Bwana ukastawi wewe. Wokovu ni jumla kuu ya ufalme wa Mungu kwa mwanadamu. Ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akisema, msalipo semeni namna hii: Baba yetu uliye juu mbinguni, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika. Ni jumla ya ufalme wa Mungu unakuja kwa wanadamu. Wokovu ni silaha ya ajabu sana. Wokovu ni silaha ya nini? Ya ajabu. Na saa Mungu amekupaka mafuta kwa ajili ya roho za watu. Ufalme wa Mungu si kitu cha mchezo. Na maadui watakutafuta, watakutafuta, watahangaika. Lakini nataka nikwambie, usiwaogope hao, mwangalie mfalme wa wafalme na utakuwa salama. Hata kama walilifunga hilo tumbo, leo kesho utafunguliwa. Tulikuwa hapa mwezi wa ngapi hapa? Tuliona maajabu makubwa Mungu akifungua watu hapa. Hapa. Watu wa ndani ya nchi, watu wa nje ya nchi walikuwepo hapa. Iko ufalme wa Mungu. Nimekuja Mwanza kwa saa ya Mungu, kwa agano la Mungu. Maana nilikuwa Marekani juzi, mwezi huu ulioisha nilikuwa Marekani. Kuanzia mwezi wa 3 nilikuwa Marekani, nikarudi mwezi wa 4. Nikiwa huko Mungu ananiambia, ukirudi mwanangu nenda Mwanza, na wapenda watu wa Mwanza, nataka nikawafungue walioandikiwa kufa. Kuna watu wengi ni wagonjwa lakini wamelogwa. Kama usikiaji usikie. Sio kila mtu ambaye anaumwa ni ugonjwa wa kawaida. Bwana akaniambia watu wengi wamelogwa na wengi wamepewa vitu vya kufisha vikaharibu ndoa, mpaka wengine wakaharibika na watoto. Shetani anataka kuvuruga ufalme wa Mungu kwa wanadamu, na Mungu anajaribu kurejesha ufalme wake kwa wanadamu. Alafu anapoona Sumbe anahubiri namna hii, wanasema huyu ni wa dini gani?
Wa dini gani? Wa dini ya Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, yu hai. Ninamhubiri huyo, nikimpata huyo hata dini yangu inakuwa ya thamani, maana ataingia pamoja na kwenye dini yangu. Sema amina. Lakini nisipompata huyo, hata dini yangu haina maana, hata Yesu hawezi kuingia kwenye dini yangu. Asikiaye na afahamu. Hebu sema amina. Nilikuwa Marekani, sema Marekani. Kama kuna mtu alipata upendeleo wa Mungu, nilikwenda nikaenda majimbo matatu ya kuhubiri, alafu majimbo mengine matatu natembezwa na watumishi wa Mungu, nikapata upendeleo wa ajabu, nikafarijiwa roho yangu. Mungu awabariki hao watumishi. Nimemaliza, nimefanya mkutano Dallas, Texas, nikaenda Wisconsin, jimbo lingine lilo Dallas, Texas iko western, magharibi ya Marekani. Wisconsin iko Middle East, mashariki ya kati ya Marekani. Nikapelekwa Ohio, Columbus, ni jimbo ambalo liko coast, pwani ya kusini. Mungu alinipa upendeleo wa ajabu, na kila mahali nilipokwenda maelfu ya watu walikuja kwenye huo mkutano, wakashangaa, wakaniambia, Sumbe, una wafuasi wengi, watu wanatoka majimbo mengine wanakufuata. Nikaambia never ever, sio mimi, wanamfuata Yesu niliye naye. Ndio maana alisema nakuja Mwanza namleta Yesu Kristo ili kila aliye na kifungo apate kufunguliwa. Nilipomaliza hiyo kazi, wakanipeleka kutembea majimbo mengine kama Texas, New York. Nikaenda Philadelphia na majimbo mengine walikokwenda kunitembeza, Chicago, mji uliojaa magorofa ya ajabu. Nikalala gorofa ya 50, nikasema Mungu kaa mbinguni usije duniani, watakuletea umbea. Yesu akikaa upande wako, utumishi wako unaonekana waziwazi. Sema amina wewe. Sasa kule kuna watu wana sheria zao. Kule wamepitisha sheria zao za ushoga. Watu wanaoana mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanamume. Hey, nilipoona nikasikia kichefu chafu. Nikaambiwa usiseme. Hapa wana sheria zinawalinda. Nikamwambia Mungu nipe hekima ya kusema nao. Nilikuwa Columbus, watu wamejaa. Kumbi ule umejaa. Korido za kumbi zimejaa. Nikapelekwa, wengine wakawekwa ukumbi kama kwenye gorofa kule, wengine huko wamewekewa ma TV huko. Maaskari wanalinda. Serikali wakasema watoe, wametoa maaskari wanalinda. Wanasema huyu mtu anayekusanya watu wengine kule wanasemaga mtu anapandwa na kichwa, anachukua bunduki tu anapiga papa. Wao hawajui, wengine ni waabudu shetani. Wanakasirika tu, anataka kutoa kafara. Nikamwambia hapa hatoi mtu kafara, hatoki mtu kafara hapa. Nikamwambia Mungu nipe hekima. Hebu sema amina. Mungu akanipa hekima nikatwanga injili. Nakwambia wengine walikuwa huko wakajisalimisha kwa Yesu. Yesu ni Bwana katika utukufu wake. Ukipakwa mafuta utahubiri habari njema, na hizo habari njema zitavuta wengi kwa Kristo. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Mungu atakufungua sasa. Na wengine walianza ufunuo mkubwa wa biashara. Ufunuo mkubwa manake ufahamu mpana wa biashara. Na ghafla biashara zikaharibika. Wakaanza kuwa maskini. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Unaanza vizuri, alafu unaona chati yako inapanda, ghafla unaposhuka. Hebu niambieni wanaume na wanawake, unajisikiaje? Biashara yako ilianza kupata jina na heshima inakuja, alafu ghafla unafilisika. Unakuwa kama una akili. Jaribu hivi vitu vinateleza. Unajaribu, ghafla hasira inapanda. Nimekosea wapi? Kwa nini? Ndio wengine wanasema, ngoja nikachukua mtaji mkubwa. Unafanya mipango serikalini ama kwenye mabenki huko naye, kwa sababu unafahamika na baadhi ya na watu wengine. Unafanya taratibu tu, unajiwekea dhamana mali yako, ng'ombe, mbuzi, sijui nyumba. Unaenda kuchukua hela, Mamilioni ya hela, milioni 5, milioni 10, milioni 20. Benki wanakupa. Si umedhaminiwa? Unasema sasa nikija kuanza hii basi. Unajinyima. Ukienda nyumbani unakula mchicha na dagaa. Lengo ili biashara iende. Lakini ghafla from sijui wapi unaona biashara imekata. Nataka nikuulize, na hela ni za benki, unajisikiaje? Utasikia ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Hata wakiimba hiyo pambio, wewe umekaa tu namna hii kama Tyson. Unangojea mchungaji atasimama saa ngapi aombe. Kama aombi, naondoka zangu. Umeharibiwa moyo na mashetani na mawakala wao wanasema yes, tumempata. Na sasa una deni benki, una deni kwenye taasisi fulani, na unaanza kwenda kuomba, niongezeni muda jamani, niongezeni muda, nimepata hili na hili. Unatetewa, ambia haya, tunakuongezea miezi miwili. Miezi miwili nakimbia, utafikiri ni jioni, maana hauna. Watu wanaona siku haisogei, wewe unaona kama imefika. Inafika, wanasema basi tumefika mwisho, tumekusikiliza, tumekusaidia. Sasa si uliweka bondi nyumba, naenda kuuza nyumba. Nyumba uliojenga miaka mingi, utapeleka wapi watoto? Moyo unaharibika. Hata watu wakiwaambia Yesu anaweza, naambia labda kwenu, kwangu ameshindwa. Sasa twende huko, kuna mtaalam. Unaanza kupelekwa kwa waganga. Shetani anasema wewe ulinichezea, mleteni tumfunge zaidi. Nasema hata kama ulifungwa leo utaachiliwa. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa wewe. Kwa hiyo unajikuta ghadhabu inakuja kwa sababu hauna namna. Sema hauna namna. Na wachawi wanaanza kukuloga na kukufunga kirahisi. Wanafunga na njia zako. Wanafunga na baraka zako. Kila ukifanya hivi, baada ya muda, unajua naye wanadamu hao ni waajabu sana. Wanasaidianaga pale unapoona na wewe unaenda vizuri. Wakiona umekwama mara ya kwanza wanakusaidia. Mara ya pili wanaona unadidimia. Ukimgusa sema, "Alo, upo uko nyumbani, nilikuwa nataka nikutembelea." Naambia sipo, nimesafiri. Kumbe yuko chumbani. Unaanza kukataliwa. Alafu ukija kugundua kwamba alikudanganya, roho yako inajisikiaje? Unajisikia vibaya. Unasema mimi nimekosa nini? Mimi nimefanya dhambi gani Mungu? Wengine sio wanaomba tu Mungu asikie, wana uchungu. Na ukiwa na uchungu, Mungu hawezi kusikia dua yako. Ndio maana anasema uchungu wote na ghadhabu ziondoke kwenu, na kila namna ya ubaya. Maana yake zipoondoka, watu wengi wanaomba wakiwa na uchungu, na kuambia wanafikiri ndio Mungu anawaonea huruma. Ndio kwanza hawasikii. Mungu ana utaratibu wake. Anasema wasameheni wanaowaudhi, wasameheni maadui zenu, waachilieni kama mimi Kristo nilivyosamehe. Ndipo Mungu aje apigane upande wako. Otherwise mahospitali yetu haya ambayo wagonjwa wamelala usiku na mchana, madaktari wanahangaika, Mungu angehamiaga huko hospitali, asingekuja kwenye makanisa. Maana huko ndio wana shida zaidi, watu wamevunjika miguu, wengine wanakufa. Angehamia huko Mungu. Lakini Mungu anaangalia neno lake. Nafikiri unanielewa kitu nasema. Mungu ana utaratibu wake. Mungu haendagi kwa huruma za kibinadamu. Huruma zake zinashuka pale ambapo watu wanasikiliza neno lake. Mtumishi gani aliyekaa mbele za Mungu, Mungu akafungua mbingu akasema naye juu ya roho za wanadamu, na wale wanadamu wakakusanyika kuja kumsikia Mungu anasema nini kupitia kinywa cha huyo mwanadamu. Ikiwa huyo mtumishi ana haki, ndipo rehema za Mungu zinaposhuka kuwatendea mema watu wake wanaomjua na wasiomjua, kwa sababu ya chombo chake. Ndio maana leo watu wanapigwa, leo wana ghadhabu. Anga la Mwanza na mikoa ya jirani, Watu wameachiliwa kwa hasira. Unaona watu wanauanaga tu. Ni lango baya la ufalme wa kuzimu ambalo wanapitisha vitu vyao kupeleka kuzimu. Na wengine wamekamata maanga ya shule, waganga wanakaa kwenye maanga ya shule usiku wa manane. Walimu wanajitahidi kufundisha watoto wetu, lakini kila wakati unaona wale watoto wanaofaulu ni wachache, wengi wanakuwa hakuna akili, kwa sababu waganga wanatoa nafsi za watu kuzimu, na ndio wanainuliwa kuzimu kwa sababu wanapeleka sadaka. Asikia nafahamu. Ndio maana matukio mengi kila baada ya muda yanatokea kwenye mashule, na Mungu anawaona. Lakini nani atakayesimama? Kuna watumishi wengi ambao walipoanza wito wao wanatembea vizuri, maadui wakawashindwa rohoni, wakachota nyayo zao. Wanapotembea wakachota nyayo zao, wakaenda kwa zinenea maneno magumu, huduma zao zikasinyaa. Maono ile shauku ya kwenda haraka kama Mungu alivyotaka kwenye mioyo yao walivyoisukuma ikaisha taratibu, kama umeme ulioisha kwenye feni. Umeme umekatika, feni inaenda rrr, rrr, rrr. Ndio maana makanisa mengi ya kiroho unaona ina watu wachache wachache, na wakihama wachungaji wanapigana vikumbo hujawahi kuona. Nani atakayeyajua haya? Nani atakayejua mbinu za adui anavyofanya kazi? Yuko Mungu. Yuko Mungu. Kila atakayenisikia atakaa salama. Atakaa salama. Haijalishi. Haijalishi. Niliwaambia Marekani, sikiliza, mwenye haki ataishi kwa imani. Kama unamsikiliza Mungu, nikamwambia kama unamsikiliza Mungu, Mungu atabadilisha maisha yako. Haijalishi wamekufunga kiasi gani. Nikamwambia Mungu ameweka kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Anasema chagueni hivi sasa ni nani mtakayemtumikia. Mungu halazimishi mwanadamu. Hata kama wanadamu wote dunia nzima wakageuka kumfuata shetani, yeye bado wa kuabudiwa. Wako watakatifu waliolala, akina Elia, akina Ibrahimu, akina Daudi, watu wa Mungu, mitume waliomwakilisha Kristo. Hakuna mtu atakayemtishia Mungu. Watu wanamlalamikia Mungu kama Habakuki, wanaona maovu. Nikamwambia Marekani, nyinyi mnaangalia maovu. Kijana mmoja alikuwepo kwenye ibada, dada yake anakuja hapo anatoa ushuhuda. Nilikuwa Texas Marekani, wale waliofuata clip wanajua. Binti akasimama hapa akafunguliwa kitu fulani, roho ya ukahaba akafunguliwa. Ilichukua muda mrefu akafunguliwa. Nikasema kila mtu aliyekuja hapa atafunguka. Baada ya kufunguka mtoto wa kike aibu ikaondoka, na wazazi wake walikuwa hapo. Anasema mimi niko hapa, kaka yangu amenichosha, amenigeuza mimi kuwa mke wake. Kila mtu anasema huu. Nikamwambia nani? Wangapi wameona hiyo clip? Sababu nataka niwaambie ninyi hamjajua. Mnaishi nchi ya Tanzania yenye neema, unamsikia Mungu ukiwa huru. Na sheria zetu bado zinaruhusu angalau heshima ya kibinadamu bado ipo. Halafu hatutaki kumwabudu Mungu aliye hai. Siku zinakuja utakuja kujiuliza, nani ataniambia habari za haki? Nani ataniambia kweli? Nani atamleta Kristo kusema na roho yangu? Maana saa ya kuchanganywa. Ndio maana waliinuliwa manabii wengi Tanzania, na wengi hawataki kuongoza watu sala ya toba, lakini wanataka watu wabarikiwe. Hawataki kukemea dhambi. Lazima wajiulize msingi wa Kristo ulikuwa ni upi. Sikiliza, nikamwambia wewe binti, unasema kakaako ama ni wa ndugu yako au wa baba mkubwa? Asema tumezaliwa tumbo moja, baba moja, mama moja, na wazazi wangu wako hapa. Nikajua huyo anasema kweli. Nikamwambia na huyo ndugu, asema yuko hapa. Walisimama nikamuita. Anasema akiingia uwani ama chooni anamfuata. Na binti hawezi kukataa, huko ndio anakuwa ndoa. Na baba mama yupo. Kwa nini? Anga limekamatwa.
Mungu akanipa hekima, nikamwambia maadamu wamekuja hapa ndio forever. Mungu anawafungua. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sikuwalaani. Nilijua tu milango iliyofunguka, nini kinachoendelea kwenye nchi. Na wazazi wake wakatoka. Na wazazi wake wakashuhudia. Umezaa watoto, wamekuwa wakubwa, wamemaliza shule. Alafu huko wewe una ndoa yako na watoto nao wanaanza ndoa. Alafu unaambiwa haki sawa. Watakatifu, kama wewe ni mtumishi, pambana na ufalme wa giza kwenye anga, usipate nafasi ya kukamata Tanzania. Ndipo hata serikali kwenye ulimwengu wa damu na nyama ndipo watafaulu. Watumishi wasiposimama kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafasi zao, roho nyingi zitaingia, zitatawala. Na zikisha tawala, hutaziweza kisiasa, utaziweza kwa mamlaka ya Kristo. Wazazi wakasema hata sasa tumeshangaa. Umekuja huu mkutano tulimwambia twendeni. Anabeba watoto wake anatoka state nyingine. Watu wanatoka state, anaendesha magari masaa 8, masaa 12. Ni Marekani hiyo hiyo. Wanakuja kwenye mkutano wa Sumbe. Wakakutana na Mungu aliye hai. Leo utakutana na Mungu aliye hai. Yuko Mungu aliye hai. Hebu sema amina. Hebu sema amina kama unanielewa. Wewe jaribu kufikiri ingekuwa imefika nyumbani kwako ungesemaje? Kwa watu wengine sio mbaya ifike kwako. Sijui utawalani au utafanyaje? Na huko kiwagusa wanaambia wana haki. Niliwaambia siku moja, kaambia mimi nikikasirika nitawapiga. Najua huku Marekani mna sheria zenu, mkiwapiga mnakamatwa na polisi. Wakinikamata nitawaambia ninyi ni watoto wangu wa kiroho. Mimi naitwa Bishop Sumbe. Kwa hiyo nimewapiga kiroho, hamkusikia kwa neno la Mungu. Nawapiga kimwili kama sehemu ya udhihirisho, kuwaonya kwamba mnaofanya sio sawa. Taenda kujitetea hivyo mahakamani. Watu wakacheka, lakini nilikuwa nataka message ifike. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo watu wengi walionewa wakafungwa, wakanenewa maneno mabaya kwenye huduma zao, wakakamatwa nyayo zao. Wengine wa ndugu zangu, wengine tu mtu anaonea ndoa ya mtu vibaya. Kwa nini wanakaa salama? Wanawakamata nyayo zao, wanaenda kunena wanavyotaka, wanaunganisha na maroho. Unakuta watu wengi wameacha familia, vijana wengi wanatangatanga mikoani, hata wanachofanya huko hawaoni, wameacha familia zao. Mungu atawarudisha. Mungu atawarudisha. Mungu ataunganisha na familia zao. Hebu sema amina kama unanielewa. Wanawake wengi wa Mwanza walitumikishwa kama makahaba pasipo wao kupenda. Wakatumikishwa kama makahaba pasipo wao kufanyaje? Pasipo wao kupenda, kwa sababu walilishwa vyakula vya kufisha. Walilishwa vitu vya kufisha vikanenewa mabaya. Sio kila mtu anayekuona hivi unafikiri nakwambia nakupenda. Hehe, mwingine anakuvuta tu, anakuvuta tu. Mwingine anakuvuta tu. Na leo hao wanawake wameteswa na hizo roho. Wengine wako kwa ume zao lakini wanatembea huko. Wengine wako kwa ume zao, wanawake zao wanatembea huko, wanaume wanatembea huko. Walilishwa vitu vya kufisha. Tutaomba hiyo roho itaondoka. Maana wanawake wengine wako hapa wanalia, wanasema Mungu, ninakutafuta wewe, nifanye nini? Mungu anasikia, atakufungua. Maana hukujifunga, ulifungwa. Hebu sema amina. Na ukifunguliwa, nataka kumaliza. Ukifunguliwa ufahamu wako, magonjwa yataondoka. Ukifunguliwa ufahamu wako, biashara zitakurudia, baraka zitakurudia, mema yatakurudia. Umesomaga Daniel? Mtu mmoja anaitwa Nebukadreza, si ndio? Anaitwa nani watu wa Mungu?
Nebukadreza alijiinua vibaya sana, na Mungu alimruhusu akawa mtu mkubwa kwenye ufalme wa mamlaka ya dunia kipindi hicho, lakini Mungu akamwadhibu akawa kichaa. Kuwa kichaa maana yake nini? Kwenda kula nyasi nyakati 7, miaka 7, miongo 7, anakwenda kula majani kama nyati wanavyokula majani na ng'ombe. Miaka 7 aliharibiwa ufahamu wake. Ufahamu ukiharibiwa unaweza ukafanya vitu vya ajabu sana. Ufahamu. Hebu sema ufahamu. Uko tayari nisome neno la mwisho katika kitabu cha Daniel? Tusome Daniel sura ya 4 mstari wa 34. Sura ya 4 34. Huyu mwanaume alipotimiza ghadhabu yake ama adhabu aliyopewa na Mungu ya kukaa miaka 7 na wanyama. Kumbuka alikuwa ni mtawala mkubwa. Kitu gani kilifanya akakimbia kawa kichaa kwenda kula majani kama ng'ombe? Ufahamu uliharibiwa. Ndio maana wachawi wakiharibu ufahamu wako, kila kitu kinakimbia. Ulimwengu wa roho umetengenezwa kwa namna ya ajabu sana. Biblia inasema hata mwisho wa siku hizo, Danieli 4:34 na 36. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Kwa nini? Fahamu zangu zikanirudia. Maana yake fahamu zilipokuwa zijamrudia alikuwa kichaa, hawezi kupambanua mema na mabaya. Fahamu zilipomrudia akainua macho yake mbinguni. Anasema fahamu zake zikafanyaje? Ndipo akamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumshukuru na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, ufalme wake hudumu kutoka kizazi hata kizazi, na watu wote wanaokaa duniani huhesabiwa kama sio kitu. 36 anasema hivi, basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Ufahamu ukimrudia mtu aliyelogwa, kama tuliosoma katika waraka wa pili wa Mathayo, wa Timotheo sura ya pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 26, anasema wapate tena fahamu zao na kuondolewa katika mitego ya ibilisi waliotegwa kwa kuyafanya mapenzi yake. Si ni sawa eh? Fahamu zikikurudia faida yake ni nini? 36. Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi zangu na fahari zangu zikanirudia. Hebu sema amina. Kwa hiyo ufahamu ukifunguliwa, kila kitu kilichokuwa kimepindishwa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama nacho kinarudi kwako. Hebu sema amina. Hey, na mawaziri wangu na madiwani wangu, leo ngesema na wateja wangu waliopotea madukani kwenye biashara, nao wakanirudia, wakaja kunitafuta. Na kuambia nikikuombea hapa hautaenda kuzitafuta sana pesa, pesa zitakutafuta wewe. Haleluya. Shetani anakuonyeshaga hivi, anaambia hela iko hapa, njoo, iko hapa. Hii hapa. Unaona, unasema kweli mamilioni, unakwenda. Ukienda anakuambia hizi hapa. Unakimbia, sema, unaambia kuna dili mahali, hebu nenda bwana. Iko kuna hela. Unaambia iko kabisa waziwa, iko hapa. Unaambia hiyo hapa. Unaenda, unafika. Ziko wapi? Unatafuta, unaambia ziko huko. Unaendelea kusogea, njoo ziko huko. Ziko huko. Huzipati. Ukifunguliwa ufahamu, sikiliza nikwambie, mafanikio anayeletaga ni Mungu. Anasababisha njia zako zinafunguka, na kwambia hata hapo ukiwa kijijini, hata ukiwa mjini, unaona fursa zinatokea, fedha zitakufuata. Unasema Sumbe, sema vizuri. Niseme vizuri. Si hata Kumbukumbu la Torati anasemaje? Sura ya 28. Anasema utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya na kutenda yale ni kuamuruyo, ndipo baraka hizi zote zitakufuata. Anasema zitakujilia na kukupata. Baraka hizi zote zitakujilia mpaka zikupate. Sio wewe unazifuata, Mungu anazileta. Adui akiharibu ufahamu, fedha hazikufuati. Wewe ndio unazifuata fedha. Na ukizifuata fedha zitakufanya kitu kibaya. Zinamuondoaga Mungu ndani ya mtu. Fedha ni nzuri mtu kama bado hajaipata, lakini akiipata asipoangalia inageuka kuwa Mungu mtu ndani.
Wajonaga hata makanisani, sio nyie lakini hao wengine ambao hawajaja. Akiwa kanisani sema Mungu akinibariki, nitamtunza baba askofu, tamtunza baba mchungaji, nitafanya hivi, nitafanya, ngoja tu zijibu, ngoja tu, teja tu, ngoja kilimo hiki nije kuvuna tu. Hey, ngoja avune. Hela zinakuja papa, akipata anasema hata hivyo anakumbushwa, si ulisema utafanya kitu fulani kwa nani? Anasema ndio, lakini nilikuja kushikika hata bei haijafika vizuri. Ngoja niangalie. Shetani ni anakamata moyo kwenye hela zikiisha, ngoja nikibarikiwa mimi labda sio mimi, nitafanya hivi, nitafanya, ngoja zije. Lakini sio wewe, ni wale ambao hawajaja katika jina la Yesu. Wewe unafunguliwa, wewe utapata fedha na Mungu atazileta, na leo utafunguliwa, na jioni ya leo ni jioni yako. Fungua moyo, Yesu Kristo yuko mahali hapa. Kwa utukufu wa jina la Yesu sema amina. Asante kwa kunisikiliza. Amen. Amen. Nimenena neno la Mungu masikioni pako na nimesema na roho yako. Ndio maana unaona sijagusa dini yako wala sijagusa dini yangu. Nimesema uwezo wa Kristo anavyoona kwenye anga la Mwanza na juu ya watu wengi waliofungwa. Yesu alipoanza kuhubiri habari njema za ufalme, alipokuwa ameuvaa mwili wa damu na nyama, aliwaambia wanadamu, tubuni mrejee, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu unakaribia kwa njia kuu mbili au tatu. Ufalme wa Mungu unakaribia kwa kumfungua mtu ili Mungu atawale ndani yake. Ufalme wa Mungu unaweza ukakaribia kakuandalia njia ya kwenda mbinguni kabla hajalinyakua kanisa. Ufalme wa Mungu unakaribia kwa kuja kulinyakua kanisa lote duniani. Kwa Mungu anaposema tubuni mrejee, maana ufalme wa Mungu umekaribia, anaongea na roho ya mtu ili atengeneze maisha yake. Huwezi bila Mungu. Yohana alionya hayo katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5. Anasema bila mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Baba, asante. Kabla hujaanza kuhudumia watu wako waliotoka mbali na karibu, ninaomba ukatuhudumia na usimpite hata mmoja wapo Bwana. Nitatoa mwaliko watu kuokoka. Kuokoka ni kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi ndani ya roho yako, akuongoze akiwa ndani yako. Ndio sababu Mungu aliupenda ulimwengu hata akamwacha mwanawe akazaliwa huku, akakulia mazingira ya kibinadamu, akahubiri habari njema, halafu akafa kifo cha aibu. Ndio maana juzi juzi tulikuwa tunaadhimisha Pasaka. Akafufuka, akashinda mauti na kuzimu. Inawezekana uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, ama inawezekana hii ndio habari ya kwanza ukaisikia. Yesu aje ndani ya moyo wako. Najua unaenda kanisani, yamkini Yesu hayuko ndani yako. Saa ingine unaweza ukajiunga na dini ya wazazi ukawa Mkristo, lakini hujaokolewa na Kristo. Kwa hiyo si vibaya, wewe ni mtu mzima, unaweza ukapambanua. Pokea Yesu ndani ya roho yako. Mimi Yesu alinitokea kwa moto. Mimi sikuhubiriwa. Nilisikia watu wakahubiri nikasema hao wanatangaza dini zao tu. Lakini Yesu alinitokea mwaka 97 kwa njia ya moto. Tangu kipindi hicho sijawahi kugeuka kuiangalia dunia. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nataka nikwambie, Yesu anakupenda. Ndio maana dini zetu pia ni nzuri sana, hata na ya kwangu. Lakini dini zetu hazijaondoa matatizo, ndio maana matatizo yapo. Mpaka Yesu ajifunue ndani yetu ndipo matatizo yanaweza yakaondoka. Kwa hiyo Yesu alikuja kutafuta na kuokoa. Wokovu sio dini mpya. Wokovu ni roho ya mtu na Mungu.
Na kama ulidanganywa mahali kwa sababu ya dini zetu, nataka nikwambie, okoka, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndipo atakuongoza wapi penye malisho. Hiyo ni hatua nyingine. Na adui asingetaka watu waokoke. Na watu wengi wanahubiri sana na miujiza inafanyika, lakini hawataki watu waokoke. Kwa sababu wakiokoka, Roho wa Mungu atakaa ndani yao. Na akikaa ndani yao, macho ya Mungu yatafunguka kutoka ndani ya roho zao. Maana Kristo yuko ndani yao. Watajua uovu wao, wana agano na nani. Kama umepakwa mafuta na Kristo aliyekufa akafufuka, nataka nikwambie, utahubiria watu juu ya wokovu wa kweli. Lakini kama umeitwa na kambi nyingine, unatumia nembo ya Kristo, hutaona wanaongoza watu sala ya toba. Hawataweza, maana agano lao linawakataza. Wanaweza kanena maneno mazuri yakakupamba moyo, lakini roho yako hiyo wanayohubiri wanaielekeza kwa nani? Yesu alitafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu aliangikwa msalabani akiwa uchi kwa sababu anafia dhambi za mwanadamu. Kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hakuna mtu atakayeishi miaka 300 ijayo. Vitukuu wetu wanaweza kuja kuishi hiyo miaka. Sisi tunaweka msingi, tutaondoka. Unaweza kaondoka Yesu kwa kulinyakua kanisa au akakumnyakua mtu moja moja kwa wakati wake. Ndio maana wewe ulikuwa mtoto juzi juzi tu, miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita, miaka 40 iliyopita, ulikuwa mtoto mdogo na wazazi wako walikuwa wanakuchapa. Lakini leo wewe ni mtu mzima na una watoto. Wazazi wetu wengine wamelala, tumewazika, wewe umechukua nafasi. Jua vivyo hivyo, siku moja kama sai na wewe utaondoka, wengine watachukua nafasi. Lakini siku moja, hata kama Mungu anafanya miujiza sasa, siku moja utakuwa wapi? Siku moja utakuwa wapi? Nawaza leo una nguvu, haumtaki Kristo, una dini yako lakini Kristo humtaki. Sawa, siku moja miaka 100 ijayo, kaa maisha yote, miaka 100 ijayo, hata kama hutaki, viungo vyako vitachoka. Utazeeka, utahitaji msaada wa wengine. Utakuwa wapi? Kumbuka muumba wako. Mpokee ndani ya moyo wako. Ikiwa unajua Yesu sio historia ya Ukristo. Ni kweli Yesu alikufa akafufuka. Alinitokea mimi mwaka 97 nikiwa Muislamu. Na kila mtu anajua ushuhuda wangu. Kwa ninaposema habari za Kristo, siunganishi na dini, namuunganisha Kristo na roho yako. Heri mwenye dhambi moja anapotubu kuliko watu 99 ambao hawana haja ya kutubu. Siku moja watalia ole, watasaga meno. Hiyo siku inakuja. Inakuja. Lakini heri wewe. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi moja anapotubu kuliko wenye haki 99 ambao hawana haja. Mwingine anasema nina dhambi gani? Dhambi mojawapo ni kutokumpokea Yesu Kristo Mwokozi ndani ya roho yako. Hiyo ni dhambi tosha. Maana yeye aliletwa ulimwenguni ili kila muamini asipotee. Unaweza ukawa na matendo mema mazuri, haina shida, lakini kama Kristo hajaja ndani ya roho yako, hiyo ni dhambi. Sema maneno haya wewe ambao umesimama mbele yangu na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Sema Bwana Yesu. Sema jambo hili kutoka moyoni mwako. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Nimelisikia neno lako, na mimi ni mwenye dhambi kwa sababu niko mbali na uso wako. Sasa naziungama dhambi zangu. Naomba unisamehe e Bwana, na kutoka sasa liandike jina langu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Kutoka sasa namkataa shetani na mambo yake yote. Shetani, mimi sio mali yako tena, Maisha yangu nayapeana kwa Kristo, na sasa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na sasa ni mchungaji wangu, na sasa ni mlinzi wangu, kwa utukufu wa Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amina. Inua mikono yako sasa. Baba Mungu, neno lako limesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Angalia nafsi za watu hawa na roho zao. Ni watu wazima, wamelisikia neno lako na wamechukua hatua ya imani kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asiwepo atakayepotea, e Mungu. Kutoka sasa mateso, vifungo vya adui visiwepo juu yao. Na watakasa Bwana na kuweka ulinzi juu yao. Peleke katika nyumba za ibada ambazo wewe unaabudiwa katika roho na kweli. Wapeleke kwa watumishi wako ambao umewachagua katika mwili wa Kristo, ambao wana uchungu na roho za wanadamu. Ninaomba kutoka sasa, ninawaweka mikononi mwako, neema yako ikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amina. Umeokoka tayari. Malaika wako sasa watakaotembea pamoja na wewe, sawa sawa na kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 14. Wako malaika ukishaokoka wanatumwa kukulinda wewe ambao umeurithi wokovu. Sasa hata unaporudi hautakuwa mtu yule, unakuwa chombo kingine. Unaweza ukarudi taratibu. Nataka nianze maombi. Mungu wa amani akubariki sana. Wape makofi wanaporudi taratibu. Asante Baba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu nimenena neno lako e Bwana, na watu wako wamesikia, na kile ambacho naona katika anga la Mwanza na mikoa ya jirani, jinsi ambavyo maadui walitumia njia ya kuwakamata watu fahamu zao, na ikapelekea watu wengi sana kuwa na uchungu na ghadhabu, ambayo imepelekea wakalongwa na kuharibiwa njia zao, maisha yao, na wengine ndoa zao, na hata watoto wakabaki kama yatima, wakakosa mwelekeo. Kwa sababu umesema na watu wako, ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, ninaomba ufungue mbingu e Bwana, uweze kuhudumia watu wako, maana wanakusikia. Kuna watu walioharibiwa fahamu zao. Kuna watu ambao waliharibiwa fahamu zao na nguvu za kichawi, na wanapita kwenye mateso. Yes. Na hata wajui watafanya nini. Kila mtu aliyeharibiwa ufahamu wake. Kuna mtu ambaye pia jino lake lina shida, hata anashindwa kufungua mdomo, maana mpaka upande mmoja wa kichwa ni kama kitu kinapasua. Ni kama kitu kinapasua. Ninaponena hivyo, nguvu ya Mungu inashuka kukusaidia, kukufungua. Wewe ulio na teso la jino, hasa upande moja, linaleta shida mpaka kwenye kichwa chako upande moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu yenye mateso, roho ya mateso, nasema na roho ya mateso, shetani na maajenti wako, nasema na shetani na maajenti uliokamata watu hawa na waliokamata ndugu zao mahali walipo, ninakuamuru kutoka sasa, huna mamlaka juu ya watu hawa, huna mamlaka juu ya njia zao, huna mamlaka juu ya fahamu zao. Kutoka sasa, roho ya mateso iliyoletwa baada ya watu hawa kulogwa, baada ya kuwa na ghadhabu, na haribu hiyo roho ya ghadhabu. Kuna watu wanasumbuliwa na ghadhabu. Kama unajisikiaga hasira, ghadhabu, njoo hapa mbele. Unasikiaga ghadhabu, hasira, na mwingine anasikia yani kama kuna kitu kiko karibu, ukikasirishwa unaweza ukachukua hata kisu ukachoma mtu. Umetengenezewa ufalme mbaya. Sio wewe, Haukuwa hivyo, haukuumbwa hivyo. Maadui ndio walifanya hivyo, na hiyo ghadhabu imeharibu njia zako nyingi. Karabashikandarababasaka karabaloria bashaya ratamasaya na rabubusika. Utashika wengine kifua, wengine utashika kichwa. Kama unaweza ukashika kifua, wengine shika kichwa. Unasumbuliwa na ghadhabu na hata hujui utajitoaje. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Nimemwita Mungu, uweza wa Bwana uko mahali hapa. Kila ufalme usiotokana na Yesu Kristo, kila ufalme ulioachiliwa kutesa wanadamu, kila ufalme ulioshika watoto wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru roho ya ghadhabu, roho ya ghadhabu, roho ya ghadhabu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho ya ghadhabu iliyosimamiwa na majini na mapepo na nguvu za kichawi, roho ya ghadhabu, ng'oka, come out in the mighty name of Jesus. Yes, the mighty name of Jesus. Toka kwenye vifua vyao, toka kwenye fahamu zao, toka kwenye vichwa vyao, toka kwenye meno yake, toka kwenye meno, toka kwenye meno, toka kwenye meno, kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine paka na sikio lake, sikio lako moja limeziba, sikio lako moja linapata shida, Bwana anakufungua hilo sikio. Mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za giza, kila ufalme, kila ufalme uliowateka watu hawa, unaowatesa watu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia fahamu zao, achilia watoto wao, achilia njia zao, achilia kazi zao kwa jina la Yesu. Waliovunjiwa ndoa, waliovunjiwa ndoa, waliovunjiwa ndoa na mawakala wa adui, ninaamuru kutoka sasa hizo ndoa uziachilie, hizo ndoa uziachilie, hizo ndoa uziachilie. Yes, achilia hizo ndoa. Come out, come out, come out. Achilia hizo ndoa. Majini, majini maimuna yanayoharibu uchumi wako, majini subiani, majini subiani yanayoleta maskini, yanayoleta maskini, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu, get out. Kila mlango wa uharibifu, kila mlango wa uharibifu. Kuna watu walilishwa vitu vya kufisha mpaka kule nyuma. Kuna watu wamelishwa vitu vya kufisha kwenye matumbo yao. Walipewa chakula lakini kilinenoa maneno mabaya, kilikuwa kina sumu, kiliapishwa maneno. Kila mtu aliyelishwa. Kuna watu wanasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu, na tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo. Achilia, achilia, achilia tumbo la mtu huyu. Achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Roho ya mashtaka, ninaona roho ya mashtaka. Kuna watu ambao wameshtakiwa. Kuna roho ya mashtaka ambao kila wakati wanakutuhumu tu, kila wakati mikosi, wanakutuhumu tu, lakini Bwana anaambia wanamshtaki kwa sababu wamemtupia roho ya mikosi, wamekutupia roho ya mikosi, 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 mikosi kazini, mikosi kazini, mikosi kazini, kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kila pando asilolipanda Mungu Baba litang'olewa. Hivyo kila pando, liwe ni vyakula vya kufisha, ile ni faraka ya ndoa, iwe ni uchungu wa moyo wako, iwe ni uchungu wa hasira, ninaamuru sasa, achilia fahamu za watu hao, achilia njia zao, achilia watoto wao, achilia kazi zao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out! The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Mateso, kila mateso walioachilia kwenye nyumba yako, walioachilia kwenye biashara yako, roho ya mateso, roho ya mateso. Mtu anapata mateso, Anahangaika na mateso, wengine ni madeni, wengine ni roho ya maskini iliyonenewa juu yao. Ninaziamuru zote kwa jina la Yesu. Achilia watu wa Mungu, achilia njia zao. Shetani na mawakala wako kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia njia zao, fahamu zao ulizozifunga muda mrefu, ninazifungua, ninazifungua na warudishia fahamu zao. Rudisha. Neno la Mungu nasema rudisha. Kwa jina la Yesu, narudisha fahamu zao, narudisha mali zao, narudisha heshima zao, narudisha vibali vyao. Na kila roho ya uonevu iondoke kwako. Kila roho ya uonevu iondoke kwako. Kila roho ya uonevu kwa watoto wako iondoke kwako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana anakufungua na kuweka huru kutoka sasa. Na kuweka huru kutoka sasa. Na kuweka huru ufahamu wako, na uweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Na watu waseme amen. Tayari hautaona hasira tena. Utaanza kuona huruma, utaanza kuona vision yako inakuja, ndoto zako, mipango yako uliyoipanga tangu mwanzo inaanza kurudia. Pokea baraka katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba urudi taratibu. Kuna mtu yeyote wa Burundi hapa? Kuna mtu yeyote wa Burundi? Kama wewe ni mtu wa Burundi, njoo hapa. Jesus. Bwana ananieleza juu ya taifa la Burundi. Sasa hawa kama wako wachache watamwakilisha Mungu mahali hapa. Watakaporudi kukanyaga ardhi ya Burundi, kuna kitu kinaenda kutokea. Kumbuka Mungu ameniita juu ya mataifa. Haijalishi mna mateso kiasi gani mliokuja nayo, lakini sikiliza ujumbe huu. Na wakati huo kuna mtu anaendelea kufanyiwa operation kwenye mifupa yake ya mifupa ya kichwa, mifupa ya fuvu za kichwa kwa ndani, na madaktari wamekueleza shida ya ndani ya kwa mifupa. Kuna kitu kinaendelea ndani yako, unafunguliwa juu ya vile ambavyo vimeshindikana, lakini naona kwenye kichwa. Baba, ninakushukuru. Bwana anaambia juu ya nchi ya Burundi, kwenye ulimwengu wa roho, watu wengi wa Burundi wamenyang'anywa haki zao za msingi. Wamenyang'anywa haki zao za msingi. Maana yake wamenyang'anywa, wengi wamenyang'anywa baraka zao, wamenyang'anywa amani, na wengi wanatembea katika hofu. Watu wengi Burundi wanatembea katika hofu, hawaelewi nini kinaweza kikatokea. Bwana anaambia ni adui alifanya hivi kwenye ulimwengu wao wa roho. Kwa hiyo wanaishi kwa hofu watu wengi wa Burundi. Bwana anataka watu wa Burundi wapendane, maana amewakumbuka watu wa Burundi. Watu wengi wanatembea katika hali ya maskini, wengine wamenenewa maskini sana Burundi kwa sababu ya kunyang'anywa haki zao. Bwana anataka niwatenge watu wa Burundi na roho ya maskini, na watakaporudi hawa wachache ikawe kama mbegu. Na Mungu anataka nifungue milango yao wapate kibali kila mahali wanapokwenda, kama mataifa mengine ambao wanapata kibali. Baba Mungu, inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo, naileta Burundi mikononi mwako. Angalia watu wako walionyang'anywa haki zao. Kumbuka hilo ni taifa, ni taifa ambalo ni mali yako, e Bwana. Ninaiweka Burundi mikononi mwako. Naifungua Burundi, e Bwana. Nafungua baraka za watu wa Burundi, maana watu wengi wa Burundi wanaishi kwa hofu, hawana amani. Ninaachilia nguvu ya kupendana wao kwa wao. Naondoa hofu katika nchi ya Burundi, maana umaskini mwingi umenenewa juu ya Burundi, lengo ili watu wanyang'anywe haki zao. Na kataa umaskini Burundi katika jina la Yesu Kristo.
Na watenga watu wa Burundi na umaskini, narejesha baraka zao kwa watu wa Burundi katika jina la Yesu Kristo. Na hawa ambao wako hapa Bwana, wakawe mbegu watakapokanyaga kwenye nchi yao. Kutoka hapa mkono wako na milango ya watu wa Burundi wakapata kibali na baraka zao na kupendana wao kwa wao katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya taifa hilo, asante kwa ajili ya viongozi hao katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki na kuachilia mikononi mwako, na mateso yasiwepo juu yao, hata hao ambao wamesimama mbele yako, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya taifa la Tanzania, na niinua taifa hili mikononi mwako Bwana. Anaambia hata jeshi la Tanzania limekuwa likifanya kazi nzuri. Mungu anasema wamekuwa wakifanya kazi yangu, hata kama wengine wanaona kama vile sio kazi yangu. Mungu anasema wamekuwa sababu ya nchi ya Tanzania kuwa salama, na Mungu anailinda kwa sababu ya wanajeshi wengi wanafanya kwa uaminifu. Na jeshi la Tanzania, Mungu ananiambia wengi wao sio waongo. Wanajeshi wengi wa Tanzania ni wa kweli, na kwa sababu hiyo Mungu anapendezwa sana na jeshi la Tanzania. Baba, ninatamka ulinzi juu ya taifa, natamka ulinzi juu ya jeshi. Na Mungu wa Ibrahimu, kusiwepo na roho yoyote ya majini ya waganga wala ya mapepo itakayokalia anga la Tanzania. Mkono wako pekee uruhusu kukalia anga la Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo, tawala Bwana, na asiwepo atakayeweza kukuzuia. Na nalibariki jeshi la Tanzania wakifanya kazi nzuri na njema, ukipendezwa nao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba na kushukuru. Kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao na wagonjwa. Kama we ni mgonjwa jioni ya leo, kuna nafasi ya kufunguliwa hapa. Kuna wale wamefunguliwa ambao wanasumbuka na ghadhabu na hasira. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, njoo hapa. Na kila aliyekuja mahali hapa Bwana, achilia muujiza wake, na ile miujiza ikadumu katika maisha yao. Asante kwa kunisikia. Haijalishi ni shida ulionayo kiasi gani, wagonjwa. Bwana anaambia wagonjwa wengi Mwanza wamelogwa. Asilimia kubwa ya wagonjwa sio magonjwa ya kawaida, ni ya kulogwa. Na watu wanapita kwenye mateso, wanatumia gharama kubwa, fedha nyingi, wameacha kufanya uchumi wao kwa sababu miili yao ina udhaifu. Sasa atatafuta fedha saa ngapi hata kama ana akili? Kwa hiyo wamewahiwa na magonjwa. Jioni ya leo kila mtu atafunguliwa mahali hapa, na kesho kutaanza ushuhuda wa ajabu sana. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kila aliye na mateso, kila aliye na magonjwa, iwe ya kulogwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, iwe ni ya ulemavu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru kila mateso kwenye miili ya watu hawa yaondoke, yaondoke. Kila kifungo yaondoke, kila mateso yaondoke. Kwa sababu hiyo ulikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Roho ya magonjwa ondoka. Jesus. The mighty name of Jesus. Achia mtoto. Achia mtoto. Jesus name. The mighty name of Jesus. The mighty name. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Kila mateso. Kila mateso. Come out in the mighty name of Jesus. Get out. Get out. Hey! The mighty name of Jesus. Get out. The mighty name of Jesus Christ. Kila mateso. Get out in the mighty name of Jesus. Come out. Get out. In the mighty name of Jesus Christ. Hey! Look up. Look up. Look up.
Shuka Bwana.
Get out. Out. Come out. Get out. In the Mighty name of Jesus. Come out. Down. Jesus name.
Na nguvu zako
Down. Come out. Get out. In the mighty name of Jesus Christ.
Yawe Bwana shuka,
Down. Down. Jesus name. Down.
shuka Bwana
Down.
weza
Down. Come out.
wanaki.
Come out. Jesus. Come out. Jesus.
Haleluya,
Out. Come out. Come out.
na sisi tunaimba, tunaimba
Get out. You demon. Out. Down. Jesus name.
ale, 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 haleluya,
Come out. Come out. Get out.
haleluya, ale,
Come out. Down. In the mighty name of Jesus. Down.
ale, ale.
2, 3. Out. Come out, you demon. Out, you death. In the mighty name of Jesus Christ.
Tunamwabudu, tunamsujudu.
Come out. Out.
Haleluya, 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 amen.
Jesus name. I set you free.
Oh, tunamwabudu, tunamsujudu, tunamtukuza, tunamwinua. Haleluya, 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 amen.
Come out. Come out. Come out. Out. Come out.
Haleluya, haleluya.
Come out. Come out. Hey! Come out. Jesus.
Ale, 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 ale.
Who are you?
I say, leave me alone.
The mighty name of Jesus Christ.
Leave me alone.
Who are you?
I say, leave me alone.
Who are you? Who are you in this boat? Who are you? Who are you? You demon.
Leave me alone. Leave me alone.
Who are you in this boat?
I say, leave me alone.
I command now is now in the mighty name of Jesus. I break every chain in you. Come out. Jesus mighty. Out. Hey! Hey! Jesus mighty name. In the mighty name of Jesus. Jesus. You are powerless from now. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are free.
Shangilia Yesu kwa makofi na shangwe na vigelegele.
Jesus. Kila mateso kuanzia sasa uko huru katika jina la Yesu. Kila kifungo uliofungiwa nafsi yako, maisha yako, kutoka sasa uko huru katika jina la Yesu. Waliokulaani kutoka sasa, laana hizo tumeziondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokutupia roho ya kukataliwa kutoka sasa utakubalika katika jina la Yesu. Kutoka sasa waliokutumia umaskini, umaskini umeondolewa sasa, wewe ni baraka na heshima katika jina la Yesu.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya kutosha. Mpe Yesu makofi Bwana.
Hallelujah.
Imba wimbo moja hapo wa sherehe. Haleluya.
Nina
Ngome zimeanguka, Bwana
Cheza huo wimbo taratibu.
Baba,
amenitetea. Ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Cheza, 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 cheza.
ngome zimeanguka, ngome
Bwana amenitetea.
Solo, solo,
zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
solo, solo, solo,
ngome zimeanguka,
Bwana amenitetea.
solo, solo.
ngome zimeanguka,
Karabasaya.
Ngome zimeanguka,
ngome zimeanguka,
Sela rabasaya.
Bwana amenitetea.
Jesus.